Kuuliza una akili? Eh? Wewe tabia ya kuvuta bangi, unaanzaje kuvuta bangi wewe? Unajua kabisa una ubongo wa mdogo wewe, una ubongo wa yaani shorwe. Kuna ule ndege ndio shorwe, ndio ubongo wako ulivyo. Unaweza kustahimili bangi wewe? Eh? Hivi mtaani hapa watu wataonaje? Mke wako watamuonaje? Haya, umenunua beseni kwa sababu ya maisha ya baadaye ya mwanao aje atumie. Unakuja unatumia wewe, unaogea kabisa, umekarisha makali yako pale mbwata ni sabuni mbwi, basi mwa unaoga. Eh? Sasa inakoelekea utakuja kuchukua hii nyumba uipige mgongoni au kichwani, unaipeleka mnadani ukaenda kuuza.
Nyumba ipi? Nyumba ipi?
Eh?
Nyumba yangu mimi? Subutu baba. Hey, nitakufungishia mziki huo. Hey.
Ulisikia wapi bangi na faida? Ulisikia wapi? Acha mambo yako wewe.
Labda mimi niongee kitu kimoja, niombe samahani sana. Na kiukweli kabisa bangi yepo sio nzuri, umenielewa? Hata jana nilipovuta bangi kiukweli nikaona mawingi, nikasema nani ameniibia mwamvuli? Nani ameniibia mwamvuli? Kumbe ni wingu la bluu, umenielewa, liko mbali lakini mawingi nikajua liko sawa mwamvuli. Kwa hiyo shukrani za dhati ziwafikie ninyi ndugu zangu pamoja na mke wangu. Raha milele waangazie Bwana.
Haya, muombe mkeo msamaha, unamdhalilisha. Unamdhalilisha mkeo. Muombe msamaha.
Samahani kidogo, kabla sijaomba samahani nilikuwa naomba niende msalani kidogo.
Eh?
Nenda msalani alafu nakuja kuomba samahani.
Haya, rudi faster. Nenda, rudi faster.
Sawa.
Ah, tamka.
Haina tabu.
Ulisikia wapi bangi ni nzuri? Ulisikia wapi?
Yaani kwambia kitu shemeji yangu. Hapa natonga maji kwa kichwa.
Ulisikia wapi?
Haelewi asikii ubaya.
Ah.
Mfupi kama akili zake zilivyokuwa.
Mwanetu.
Vipi mbona naona kama kuna vikao tena?
Si wali wanaletea gozigozi eti oh, kwa nini unavuta bangi? Sasa wao bangi mimi ndo wanajua raha zake.
Sikia nikwambie kitu mwanangu. Achana nao.
Bwana.
Umeelewa? Achana nao. Bange inaongeza steam. Mtu yote akikwambia acha bange, muone hana akili. Mtu anayekwambia vuta bange, muone ndio mwenye akili. Unaelewa vizuri sijui? Kwa sababu mimi nashangaa. Nilikwambia kabisa kwamba kila siku ya Mungu atakiwa uje maskani ili uvute bange. Umeelewa?
Ndio.
Bange ni sawa na elimu ya ziada. Umeelewa sijui? Lakini hujatokea kule.
Yaani wale ndio wamenichelewesha, lakini kwa haraka haraka ninavyojua mambo haya, nataka nifanye mpango kiwezekana, niwe nakuja maskani na kidaftari na kalamu.
Ndio, tafuta.
Kile unachoniambia nakiandika.
Na labda nikwambie kitu kimoja. Umeelewa vizuri? Ulivyotoa wazo lako hilo ni zuri sana. Unatakiwa uje na daftari lenye vyumba vyumba. Umeelewa vizuri? Kwa sababu bangi ina mahesabu. Umeelewa eh? 1 mara 1 jumlisha 2 unapata 3. Kwa hiyo unatakiwa uvute bangi kutwa mara 3. Umeelewa? Inakutengenezea confidence kichwani.
Kama vidonge tu.
Kama vidonge tu.
Kutwa mara 3.
Kutwa mara 3.
Ila tunapoelekea huko au nije na chaki.
Usije na chaki. Pale unatakiwa uje na daftari. Unaelewa vizuri? Maana pale kuna kisu cha kukatia puli na kile kibao kidogo dogo. Sasa utaandikia wapi hiyo chaki?
Kumbe ni elimu.
Elimu ya kutosha. Vuta mwanangu, vuta, vuta, vuta.
Sawa. Kumbe bangi ni elimu.
Kula, usisikilize wale wapuuzi. Vuta bangi.
Sasa mnipatie na degree, sio mnanisomesha tu.
Hii inakuwa ni tuition hii. Tuition haina degree.
Jamani bangi rangi.
Taratibu. Sasa umesikia? Sikia basi.
Bangi rangi.
Ndiyo, tulia. Bwana Rasti amenigea bange moja. Lakini akanigea na kingine kikete kimoja ambacho kikete hiyo iko na pepa tu, haina kali. Ushaelewa? Sasa nataka wewe ukanunue dukani kali. Au una shilingi hapo?
Hela ndogo ninayo.
Unayo shilingi eh? Sasa nenda kanunue kali ili ukishakuja tupige msumari mwingine.
Nikanunue kali eh?
Nataka nikutolee Tom. Sawa? Nenda pasta mwanangu.
Kwenye rasi yule ndo naonaga kwenye gorofa yule.
Ile si ndo mdogo wake, mdogo wake.
Miezi mitatu unaelewa?
Yule mdogo wake la Kidube. Unamjua la Kidube?
La Kidube?
Ile what the rest of Nile, yeah. Yule sawa?
Namjua. Ndo traffic alikuwa anakaa Kigogo.
Sawa.
Ulisikia wapi bangi ina uzuri gani? Ulisikia wapi?
Habari zenu jamani. Salama kabisa. Wazima lakini.
Unajua siku zote Watanzania tumezoea sana amani. Kwa hiyo hata kama hamjuani, kupeana salamu ni jambo la kawaida. Mimi ni mgeni maeneo haya. Natokea mitaa ya kati, umenielewa, lakini siitu ya haya. Umenielewa? Nilikuwa na shida moja, kama endapo hapa karibu kuna duka, kuna mwanangu mwenyewe amenituma sigara kali. Kwa hiyo nielekezeni nikanunue sigara kali.
Haya, gari limewaka, ye.
Unasemaje?
Wanasema imemtoka.
Yaani ni hivi, yani kama kuna mtaani hapa kidogo, kama kuna duka karibu, mimi nikanunue.
Gari limewaka, ye.
Wewe
Hey, sa piga. Piga huyo.
Yeah.
mshenzi mkubwa, mimi si mke wako mimi. Yaani baada ya kutoka hapo ushaenda kuvuta kidogo, si ndio?
Aya. Ndio mke wangu jamani.
Hivi utaacha lini ushenzi wako na wewe upuuzi? Kila hapa tumekaa tusuluhishe matatizo yaishe. Ushaenda huko umerudi na akili mpya kabisa.
Gari limewaka.
Yaani nimeelewa. Rasi nimemuelewa. Rasi anauza. Jamani Rasi bangi anachanganya na nini?
Mungu wangu.
Wenzake wote wanauza bangi kawaida. Lakini yeye Rasi, jamani, Rasi hatari sana.
Mungu we.
Tumlaumu Rasi, usimlaumu mwanadamu. Polisi wafanye kazi yake. Rasi anajua. Ni mke wangu wewe. Ndio, ni wewe mwenyewe. Ni yeye.
Ndio.
Hii bwana. Na huyu unaona huyu? Kumbe shemeji yangu, wewe si mwanangu kabisa. Bange. Bange hatari sana.
Piga!
Wewe. Hey.
Shenzi mkubwa huyu.
Wewe.
Wewe, nenda ndani.
Shemeji umemkosa nini? Ungempiga, ungembutua wewe akose.
Wewe. Yaani lingempata.
Ungempiga shemeji, umemchelewesha nini yule?
Yaani kwa mbali kidogo. Kwa mbali kidogo. Muhimbili.